Ikarabasakapa, imasakapaseke, ikarabasakapa, eyamasakapa, eyamasakapa. Asubuhi ya leo Bwana anahitaji kusikia Bwana neno kutoka kwako Bwana. Ikarabasakapa, ukaseme naye juu ya afya yake, ukaseme naye juu ya ndoa yake, ukaseme naye juu ya uzao wake. Ikapasakapa, eyamasakapaseke, ikarabasakapa, eyamasakapasakapa, eyamasakapa, ukaseme ni mtu huyu, ukamwinua Bwana. Ikapasakapa, eyamasakapasakapa, ikarabasakapa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa uimbaji, asante, asante Bwana Yesu. Heshima na utukufu ni vya kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amina, amina. Mungu ni mwema. Amina. Mungu ni mwema. Majeshi, majeshi. Andaa daftari yako na kalamu kwa ajili ya neno. Amina, amina. Andaa karatasi yako, andaa karatasi, daftari yako na kalamu kwa ajili ya neno. Somo linasema maombi ya kufahamishwa. Maombi kufahamishwa. Maombi ya kufahamishwa. Kuna namna ambavyo Mungu anatakiwa akutembelee kwenye maisha yako na akufahamishe namna ya kuenenda, namna ya kuvuka, namna ya kubarikiwa, namna ya uzao, namna ya kumiliki na kutawala. Akufahamishe, kwa maana kwa akili zetu hatuwezi kufahamu namna ya kuenenda. Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Kwa hiyo Mungu ametoa neno hili kwa ajili yako, kwa sababu kuna mazingira mengine yanaweza yakakukamata, yakazifunga fikra zako, yakafunga ufahamu wako, ukashindwa kufahamu kitu gani cha kufanya katika maisha. Na leo hii unashangaa uko pale pale, kila unalotaka kulifanya halifai, kila unalotaka kulifanya linakuwa gumu kwako. Kumbe shida ni kufahamishwa. Ukishafahamishwa unashangaa maisha yako yananyoka. Amina, amina. Tukisoma neno kufahamishwa, tunakuwa na maana ya kujulishwa, kuoneshwa, kukuonesha, kukujulisha, kukuonesha, kukufundisha. Amina, amina. Fungua kile kitabu cha Isaya 42 na ule mstari wa 22, utaona jinsi watu wanavyoonyeshwa, watumishi wa Mungu wanavyoonyeshwa kwamba kuna watu ambao wamefungwa, wapo mashimoni, hapana asemaye arudishe. Kumbe inatakiwa ufahamishwe, unatakiwa ujulishwe kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna watu ambao wamefungwa, kuna watu ambao wapo katika mateso, kuna watu ambao wapo katika shida. Kwa hiyo Mungu anapita na kufahamisha, anakuambia katika mazingira haya unapaswa ufanye 1, 2, 3 ili kusudi maisha yako yakae vizuri. Amina, amina. Mungu akiamua kusema nawe, anasema nawe kwa namna ya tofauti tofauti. Amina, amina. Anaweza kusema nawe kwa namna ya ndoto, anaweza kusema nawe kwa namna ya maono, anaweza kusema, anasema mtu mwingine tu, anakuja ni muumini kanisani, lakini anasema kwa ajili ya maisha yako. Amina, amina. Mungu anaamua kulipitisha lile, kumjulisha lile tatizo lako, kwa sababu anajua katika lile tatizo lako lile, nikimjulisha mtu huyu ataanza kutengeneza njia, ataanza kuomba kwa ajili ya huyu, alafu huyu atafunguliwa hata kama hajaomba. Amina, amina.
Kuna nyakati ambazo Mungu anaamua kupita kwa mtu fulani, anapita kwa Pastor Mwandoke, anapita kwa Pastor Esther, anaanza kumuonyesha shida zangu, anaanza kumuonyesha sehemu ambayo nakwama. Unaona Bwana akipita mule anamwambia jambo la kwanza, anamuonyesha na namna ya kuomba na namna ya kukuombea. Unashangaa wewe nyumbani, umekaa tu, lakini Bwana Yesu anapita anakufungua. Kumbe kuna mtu fulani, nabii fulani kaonyeshwa matatizo yako, amekuonyesha Pastor John, kaonyesha matatizo yako. Kwa hiyo unashangaa wewe unafunguliwa. Ulikuwa na shida juu ya ndoa, ndoa inafunguliwa. Ulikuwa na shida juu ya uchumi, uchumi unaonekana. Ulikuwa na shida ya kazi, kazi inaonekana. Ulikuwa na shida ukisema mimi mbona kila ninalofanya linakuwa gumu. Mungu anapita pale, anaanza kuyatengeneza inakuwa mepesi. Pale ambapo alisema nitabeba mizigo yenu. Kwa hiyo ile mizigo ile ambayo unaona ni migumu, unasema huyu ni usioweze, unamwachia Bwana Yesu. Bwana Yesu anapita pale, anafanya ukaguzi, anaanza kukuonyesha mambo ya kufanya. Ukifanya hili unafanikiwa. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Tukisoma katika kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kumbe mtu una uwezo wa kuibiwa wewe bila kujulishwa na Mungu, huwezi kufahamu kwamba umeibiwa. Unaibiwa, nafsi yako inaibiwa, ufahamu unaibiwa. Kwa hiyo unapoibiwa unajiona uko nomo, unasema maisha ya kawaida, maisha yanaisha raha, na kula ugali dagaa, ugali samaki, maisha yanaendelea. Kumbe kuna mahali adui amekuminya, ameona kwamba huyu mtu atakuwa nani? Huyu mtu ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo sasa tukamate, tuminye, kwa sababu hajui mazingira na namna kujiombea, tuminye abaki hapa hapa. Majeshi, majeshi, jaribu kuchunguza, jaribu kuangalia. Watu wengi wanaenda katika makanisa ya walokole, unashangaa mtu anakuja kanisani ana shida nyingi. Majeshi, majeshi. Sasa angalia kitu gani Yesu anachokifanya. Yesu anataka atukuzwe ndani ya mwana. Anapita mule, anaanza kumkagua na kuanza kuchunguza shida gani ambazo zinasababisha akwame pale. Anaanza kupita na kuanza kukagua na kukagua, anaanza kuangalia matatizo gani ambayo yanakuzuia. Kwa hiyo kupitia pale Yesu anaanza kukukomboa kidogo kidogo na kuanza kuichuja imani yako. Anaanza kukukomboa, anakuondolea shida. Kama ulikuwa na shida hii anaiondoa, ulikuwa na shida hii anaiondoa, anaondoa na kuondoa, unashangaa unafunguliwa uko safi. Lakini huwezi kumkuta kijana amekaa na relax, hela ya kula imsumbui, hana matatizo kwenye mwili. Sasa hivi anakaa na relax, anazunguka tu. Kama ana gari ameweka kishoka, anaenda beach, anaenda huku na huku. Lakini aende kupimwa tuambiwe bwana utumbo umeoza upande. Jambo la kwanza kanisa. Kwa maana anataka kukutoa ule mzigo ambao upo ndani mwako. Anapotoa ule mzigo, unashangaa tayari unampokea Yesu. Angalia asilimia nyingi wale wazee wa amina amina, unashangaa anakuwa na moyo mgumu kabisa, hata ukimshuhudia hataki, ukihubiri hubiri hubiri na wewe anakuambia hii imani yangu bwana, mimi nipo bwana, wazazi kwa wazazi wapo kwenye dini, siwezi kuiacha. Lakini angalia kitu gani ambacho akitaka kutoka mule Yesu atakachomtoa. Unashangaa mtu amekuja amepinda mkono na mguu, anaenda kanisani, anakutana na Yesu ana kwa ana, anamwambia mwanangu, nilikuwa nakutafuta sana, nilikuwa nakusaka, nilikuwa nakutafuta usiku na mchana. Haijalishi ulikuwa na shida gani, haijalishi umepita katika zile dini za wazee zile, mimi nimekutafuta wewe, uwe wangu, nimekutafuta wewe, unitumikie mimi. Angalia kitu gani kinachofuata. Mtu yule alikuwa na shida ya miguu, alikuwa na shida ya mgongo. Yesu anamtembelea, anakuwa mchungaji. Ndio mambo ambayo Yesu anayahitaji, akutoe katika tabu zako, akutoe katika shida zako, alafu jina lake litukuzwe. Amina, amina. Ukiangalia kwenye hiyo kutoka hiyo Isaya 42, tukiendelea mbele kidogo, inasema
Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Amina, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Utarudishwa mateka? Majeshi, majeshi, utarudishwa vipi? Unatakiwa ukae katika mstari wako, uanze kuomba, uanze kuchangua changua, uanze kuchangua changua na kuanza kumwambia Roho Mtakatifu, sijui namna ya kuomba, bali naomba uniongoze. Unafikiri ukimwambia sijui namna ya kuomba, ina maana asema huyu mtu hamna kitu anachokijua, ngoja niingie kazini. Anaingia kazini, anaanza kukutengeneza, anakutengeneza na kukutengeneza, anaanza kuyafungua maisha yako, anaanza kukaa mule, anaanza kuangalia huyu mtu katika upande wa uchumi hajakaa vizuri, sasa nifanyeje? Anaanza kutengeneza misingi ya uchumi. Ile misingi ya uchumi, anaanza kutengeneza misingi ya uchumi ya kwake, ambayo hata kama ukifanikiwa kumtolea Mungu gari kanisani huoni shida. Lakini kama umeenda kwa mzee wa upako, umepakwa mafuta ya kutoka kuzimu, lazima useme hichi nilienda kwa mashetani, siwezi kukipeleka kwa Mungu. Nikikipeleka kwa Mungu, yule Mungu nini mchungaji atakiombea. Kwa hiyo ufalme wangu ule ambao nimeenda kupata fedha, ule ambao nimeenda kupata magari, utaharibiwa. Kwa hiyo unaanza kubaki mule mule. Lakini kama umekipata ndani ya Yesu, hata mchungaji akisema aliye na shilingi 10,000 atoe, yani unatoa bila hata kutetemeka, kwa sababu unasema hapa na utukuza ufalme wa Mungu, na ule ufalme wa Mungu ukiinuka na mimi nainuka. Majeshi, majeshi. Angalia watu wanaotoa sana kanisani, alafu kama unatoa katika madhabahu sahihi, angalia kitu gani Mungu anachowafanyia. Kama umejaribu kupata picha, ukianza kukua na kanisa, unakuwa na kanisa, unamtolea Mungu katika kanisa, unamtolea Mungu jinsi kanisa linavyokuwa. Angalia na maendeleo yako, angalia na maendeleo yako, kwa sababu pale ambapo unapotoa sadaka unajifungamanisha majeshi, majeshi. Unapojifungamanisha pale, kwa hiyo Mungu anaanza kukutembea, anasema kama jinsi kanisa hili linavyokuwa ndivyo jinsi mtu huyu nambariki. Unashangaa, ulikuwa unamiliki baskeli, inakuja pikipiki, ikija anaenda viwango kwa viwango. Majeshi, majeshi, anaenda viwango kwa viwango, kwa sababu anajua wewe akiamua kukupa hela hapa hashindi kukupa hela, anaweza kuijaza kegi nzima hela, alafu akwambia hizi za kwako. Kuanzia hapo unaanza kuchanganyikiwa. Majeshi, majeshi, hata vipaumbele vya kwanza kutumia ile hela huwezi kuwa navyo. Unaanza kuwaza, naenda kununua kiatu gani hapa? Unawaza tu, mawazo yanakuja mengi kichwani, lakini anapokutengeneza unaanza kupata 200, 300, 400, 500, 10,000. Alafu anakuangalia, usifikiri kwamba anapotoa vile anapokupa, usifikiri kwamba yeye angalia, anakuchunguza na jinsi anavyokupa. Je, wewe unamkumbuka vipi? Ili pale ambapo utaona kuna mpaka, unaona ugumu, ukianza kuomba, anaingia kwenye kitabu, anaanza kupekua, anaangalia, huyu fulani anataka nyumba. Sasa jambo la kwanza, kwenye nyumba ya kupanga alifanya hili na hili, hebu mrudishe kwanza kwenye nyumba za kupanga. Kwa unaanza kujiuliza, Mungu, mbona imekuwa hivi? Kumbe anahitaji utembee pamoja naye, utembee katika zile njia ambazo anahitaji wewe utembee. Aanze kukutengenezea misingi huku chini huku, ili kusudi unapoenda anaenda na ile misingi yake. Ile misingi yake inaanza kukuongoza, inaanza kukupitisha, inaanza kukupitisha, inaanza kukupitisha, unaenda, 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 mwishoni unashangaa unavuka. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi Ninaamini leo kila aliyekanyaga mahali hapa maisha yake yanaenda kufunguliwa. Pale ambapo anaona ni pagumu patakuwa kwepesi, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa viwango, ni Mungu wa kuinua, ni Mungu wa kubariki. Akikubariki hakuna awezaye kuzuia, akisema ndio hakuna asemaye hapana. Yeye ni Alfa na Omega. Yaani akiwa wa kwanza ni wa kwanza, tena ni wa mwisho. Achana na hivyo vitu. Majeshi, majeshi. Ukienda mbele na kupiga, ukija nyuma na kupiga. Yaani anakaa anaweka ulinzi juu yako. Majeshi, majeshi. Baada ya wewe kutolewa mashimoni, hamna kizuizi chochote, hamna vikwazo vyovyote, anaanza kukutoa mule, anaanza kukuweka, anaanza kukutengeneza, anaufinyanga ule moyo wako. Hata kama amekuja mtu mwenye shida, jamani, mimi nataka kuoni, nina njaa, naomba unisaidie. Unashangaa unaingia mfukoni, unampa fedha, nina njaa, naomba twende tukakununulie unga. Mungu anasema huyu ndio yeye, hata kama ni mtu wa milioni anaweza kuwasaidia wote hawa. Hakika Mungu anaanza kukutembelea na kuanza kutengeneza maisha yako, anayatengeneza. Angalia anapokutengeneza, usimsahau. Majeshi, majeshi. Wakati mwingine sisi wanadamu tumepewa kusahau, na kule kusahau Mungu alitengeneza mazingira, kwa sababu huu moyo hauhitaji kubeba vitu, hauhitaji kulimbikiza vitu humo. Amina, amina. Kwa hiyo unashangaa, unakaa, jambo umelifanya, mtu amekusaidia, lakini wewe unapofanikiwa umesahau ulikotoka. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo unashangaa Mungu anakukumbusha. Kama wakati mwingine unajaribu kuangalia, unaona Mungu anakukumbusha kwenye ndoto, kama unajaribu kuchunguza. Majeshi, majeshi. Mimi kama kuna jambo ambalo nataka kulifanya mbele, Mungu anaanza kunionyesha shamba. Alafu katika lile shamba naona shamba limejaa mbolea, ni jeusi, alafu ni jeupe. Baada hapo nashangaa mtu anakuja ana shida, huyu ana shida, huyu ana shida. Kwa hiyo sioni shida kumsaidia, kwa sababu Mungu tayari ashaanza kunitengeneza mazingira kwamba kuna jambo linakuja mbele, na lile jambo unatakiwa upande. Sasa angalia Mungu atakapokasirika, yaani amekupa, ametumia wakati wake, muda wake kwa ajili ya kukusemesha, kwa ajili ya mtu ambaye utakayemsaidia, alafu anakuja mtu mwenye shida, unamwambia ondoka bwana, mimi sina. Lile shamba linabaki hivyo, na tena na mmea maana na nini na makuti. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Hebu tujifunze aina ya maombi ya kufahamishwa. Kuna aina ya maombi ya kufahamishwa. Kuna zile aina zile za maombi ya kufahamishwa. Majeshi, majeshi. Aina ya kwanza, omba Mungu akufahamishe wewe binafsi. Majeshi, majeshi. Omba Mungu akufahamishe. Nasema nimeingiza neno la wewe binafsi kwa sababu tupo hapa kanisani, lakini ndani ya fikra za mtu kuna mwingine anawaza kiporo cha ubwabwa, kuna mwingine anawaza ugali wake alioacha, kuna mwingine ameweka fikra zake kwa ajili ya kulisikiliza neno. Majeshi, majeshi. Kwa maana hiyo, ndani ya damu ya Yesu mawazo yote ameweka limit, hamna linalotoka katika imani yake. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Fungua kile kitabu cha Waefeso 5 ule mstari wa 15. Waefeso 5. Waefeso 5. Waefeso 5 ule mstari wa 15. Nayo inasema, Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Majeshi, majeshi. Hapa unaambiwa angalia jinsi mnavyotakiwa mwenende. Ina maana hapo anaingia katika kukufundisha. Bwana Yesu anaingia katika kukufundisha. Anakwambia angalia namna ya kuenenda, angalia namna ya kupita, angalia namna ya kuvuka, angalia namna ya marafiki. Majeshi, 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 majeshi. Yako wapi majeshi? Simama tuabudu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu ndiwe mfundishaji wetu,
Wewe tu mwalimu wetu, wewe tu ndiwe mwalimu wetu, wewe tu ndiye mwalimu wetu,
ni wewe tu ndiwe mwalimu wetu.
wewe tu mwalimu wetu, wewe tu ndiwe mwalimu wetu, wewe tu ndiwe mwalimu wetu.
Majeshi, majeshi. Kuna namna nashangaa msukumo ndani kwamba abudu kwanza, kwa sababu Mungu huketi katika sifa. Amina, amina. Kwa hiyo ukikaa kwa muda mrefu tu unashangaa mwili ukiutuliza unakuletea usingizi. Amina, amina. Sasa tuendelee pale kwenye kile kitabu Waefeso 5:15. Waefeso 5:15, tucheze pale, utaona matendo makuu. Basi angalieni sana jinsi mnavyonenda. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia namna tunavyoenenda. Tunapaswa kuangalia namna Mungu anavyotupeleka, namna Mungu anavyopasa tuenende. Amina, amina. Tukishajua namna ambavyo Mungu anapasa sisi tuenende, utashangaa maisha yetu yanafunguliwa. Amina, amina. Kwa maana hiyo tunapaswa tuingie katika maombi, na katika maombi yale tunamwomba Mungu atufahamishe. Mungu anaanza kukufahamisha kuanzia leo. Amina, amina. Kama hajakufahamisha kuanzia huko, sasa ataanzia leo kukufahamisha. Amina, amina. Ataanza kukufahamisha juu ya kazi yako, ataanza kukufahamisha juu ya ndoa, ataanza kukufahamisha juu ya elimu yako, ataanza kukufahamisha juu ya uchumba, ataanza kukufahamisha juu ya uzao, ataanza kukufahamisha juu ya huduma, anaanza kukufahamisha na kukufahamisha.
Majeshi, majeshi. Mungu anapoanza kukufahamisha, anaanza kukutengenezea marafiki ndani mwako ambao ni wa tofauti. Majeshi, majeshi. Mungu hataki kumfahamisha mtu ambaye tena yupo ndani ya ujinga. Anaanza kumfahamisha mtu ambaye yupo ndani ya Kristo Yesu. Amina, amina. Unaangalia katika maisha unayoyapitia, adui anatumia njia nyingi sana kuanza kutafuta nafsi yako, kuanza kukutafuta, kuanza kutafuta watu unapoenenda, kuanza kukutafuta na kukutafuta, ili kusudi pale ambapo anajua hapa kuna mwanya kwa ajili yako, anaanza kukuletea maadui, marafiki. Wale marafiki wale wanakuwa maadui. Amina, amina. Marafiki wanakuja kabisa wanakuchekea, lakini wanapokuchekea, wanakuchekea, wanakuchekea, mnakuwa karibu. Alafu baadaye wale wale ukishaanza kukwama, wanaanza kukaa pembeni, wanaanza kusema si unaona bwana, kakwama, kakwama. Alijifanya hapa juzi kati hapa anavyo, alijifanya hapa juzi kati hapa anafanya hiki na hiki, sasa kakwama. Sasa angalia kitu gani Mungu anachokitaka. Anataka kupita mule na kuanza kukufahamisha namna ya kuenenda. Anaanza kukufahamisha namna ya kuvuka. Anaanza kukufahamisha namna ya kutenda. Kwa hiyo kila jambo unalolitenda, Mungu anaachilia mkono wake pale. Anapoachilia mkono wake pale, usianze kubishana na Mungu. Usianze kubishana na Mungu. Mungu anaanza kutengeneza mazingira. Kama ni katika uchumba, Mungu anaanza kutengeneza uchumba ndani mwako, anaanza kutengeneza. Sio tu unatoka tu, mimi kwa sababu nimekaa sana sijaolewa, basi atakayetokea. Anyway, majeshi, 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 majeshi. Wewe ukifanya hivyo utakuwa unakosea. Kwa sababu Mungu anahitaji wewe umkaribishe katika lile ambalo anataka kulifanya, katika lile ambalo unataka umwambie. Unashangaa unamwambia Mungu, mimi nimepata mchumba, nataka niolewe. Alafu Mungu anakuonyesha unaenda njiani, lakini unapotea njia. Unajiuliza kwa nini napotea njia? Unashindwa kumuuliza Mungu. Kuna vitu ambavyo amekupa, kuna vitu ambavyo amekutengenezea, lakini vile vitu hujakaa navyo vizuri. Amina, amina. Unashangaa hata marafiki wengine, unakuwa na marafiki na ule moto wa maombi unapotea, moto wa maombi unakata kabisa. Wewe unafikiri kwamba labda unataka ukakutane na mtu mahali, alafu simu uliyokuwa nayo unashangaa inazima, kitu gani kinachofuata? Lakini akili zako, lazima akili zako haziwezi kukaa sawa. Majeshi, majeshi. Yaani ni kama wewe upo na marafiki, alafu wale marafiki wanaanza kukutengenezea mazingira ya kutokanyaga kanisani. Majeshi, majeshi. Wanakutoa kwenye position kwa sababu wanajua position uliyokuwa nayo ni position ya tofauti kabisa. Kwa hiyo wanaanza kutengenezea, adui anaanza kuwatumia wale wale, anaanza kuwatumia wale wale, wanakutengeneza, wanatengeneza ukaribu na wewe. Unasema hakika hao watu hawa hata nikipata shida watanisaidia, hata nikiumwa watanisaidia. Unashangaa siku naumwa na homa tu, wako mbali wanakuulizia unaendeleaje. Majeshi, majeshi. Unashangaa yule mtu ambaye haupo karibu naye ndo anakusaidia, yule ndo rafiki. Majeshi, majeshi. Kwa wakati mwingine Mungu anataka kukufundisha. Anapokufundisha kwa namna ya tofauti, ni ile namna ile alokufundishia ile, nenda nayo hivyo hivyo, utashangaa maisha yako yanavuka. Majeshi, majeshi. Unapoyatengeneza yale maisha yako kwa ajili ya kuvuka pale uliko, unashangaa Mungu anakushika mkono. Kila unapoenda anakushika mkono. Majeshi, majeshi. Nilikuwa nafunga wiki, nilikuwa nafunga, nikaota ndoto naendesha bajaji, nimefika sehemu inakuja greda mbele, lakini ile greda nimekuta greda lipo juu sana, yale ya kuchimba barabara yale. Sasa ile greda sitanigonga na bajaji yangu. Kitu Mungu alichokifanya, Unajua kuna sehemu ambazo Mungu anakuepusha kabisa. Unajua hapa Mungu kafanya yake hapa. Hapa sio nini? Mungu kanitembelea hapa. Nilitakiwa nife lakini ni mzima. Nilitakiwa nitupwe na familia lakini nimefanywa kuwa kichwa. Hata Yusufu alianza kuhangaika mule, alianza kuteseka mule, lakini Mungu akamwambia, natumia process ya kumleta mtu huyu kuchukua kama mtumwa, anataka kama vile anakuja kukununua. Kumbe anapokuja kukununua atakupeleka kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi. Yule mkuu wa majeshi.